Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliofika hapa, wake wa wakuu wa nchi wastaafu wakiongozwa na mama yetu Mama Karume, Katibu Mkuu Kiongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mlioko hapa, ndugu watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi, waheshimiwa mabalozi, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini kiongozwa na mababa askofu pamoja na mstahiki mufti ambaye pia yuko hapa, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, viongozi wa vyama vya siasa. Natambua uwepo wa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na naibu katibu mkuu bara, lakini pia viongozi wa ACT Wazalendo wakiongozwa na Mheshimiwa Duni ambaye pia naye yuko hapa, jaji mkuu mstaafu, waheshimiwa wakuu wa mikoa mkiongozwa na mkuu wa mkoa jirani, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wanahabari na wananchi wote kwa ujumla wenu, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamati ya mazishi ya viongozi wa kitaifa ambao wote tuko hapa, naomba nitamke maneno machache chache sana, kwa sababu jana ni siku iliyokuwa imeandaliwa kitaifa na hotuba za kitaifa zilitolewa jana. Mheshimiwa Rais, nafasi yako iliandaliwa leo hii kulihutubia taifa ili pia uweze kutuma salamu zako za pole kwa Watanzania wote, wanafamilia ambao pia leo hii wako hapa kwa uwakilishi. Mheshimiwa Rais, mimi niseme tu bado tuko kwenye siku za huzuni toka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipolitangazia taifa kifo cha mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu, jemadari wetu ambaye ametufikisha mahali pazuri leo hii kututangulia mbele za haki. Pia akaelekeza kuwa tutakuwa kwenye maombolezo ya siku 21, lakini pia bendera zote zitapepea nusu mlingoti. Nataka nieleze tu kwamba Watanzania wenzangu pamoja na mlioko hapa ndani, lakini pia huku Zanzibar, tuko kwenye huzuni kubwa. Ni tukio lisilokuwa la kawaida sana kuondokewa na kiongozi aliyeko madarakani. Tunajua hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huzuni hii tunayoipata leo ni kwa sababu tulikuwa na imani kwamba tutaendelea naye katika kipindi chote cha uongozi wake kwa mujibu wa katiba yetu, na tutaweza kunufaika na mipango yote ambayo pia imeandaliwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuyaendeleza haya ambayo ameanza nayo na leo yanaendelea kutekelezwa ili tufikie malengo yaliyokusudiwa. Leo hii tunapokusanyika hapa, aliyekuwa rais wetu akiwa amelala mbele yetu, kwa kweli tuna huzuni kubwa, na ndio kwa sababu tunasema hatuna maneno mengi ya kuyasema leo, na mwenye fursa ya kusema leo ni Mheshimiwa Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye baadaye nitamkaribisha hapa aje kulihutubia taifa. Ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu, leo hii tuko hapa baada ya kuwa jana ndio ilikuwa siku ya kitaifa ambayo tuliaga kitaifa rasmi pale jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Viongozi wengi wa serikali.
Wa serikali walioko madarakani na wastaafu wa pande zote mbili za muungano walikuwepo. Kuelezekana wengine hawako hapa kwa sababu tayari jana walishiriki. Ushiriki huu na uwepo wetu hapa tunasheneza ile ratiba tuliyoipanga ya kwamba siku moja aliyekuwa kiongozi wetu naye aje hapa ili mpate nafasi ya kumwaga. Na utaratibu tulioupanga hapa kwetu leo, mtapata fursa ya kupita mmoja mmoja mbele ya jeneza na kumwaga. Tunaamini kwa idadi hii haiwezi kutuchukua masaa mengi, lakini tutakuwa hapa hata kama tutamaliza saa 6 usiku, ili mradi kila mmoja anamaliza kiu ya kumwaga kiongozi wetu. Baada ya hapa, kwa kuwa kiongozi wetu aliyetutangulia mbele za haki alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo mwili wake utalala Ikulu hapa hapa Zanzibar, na kesho asubuhi mwili utaondoka kwa ndege maalum kwenda jijini Mwanza, na baada ya kesho tunatarajia mwili huu utembee kwa gari kutoka Mwanza mjini kupitia kwenye daraja kubwa lenye urefu wa kilomita 3 linalojengwa, lililobuniwa na yeye mwenyewe. Kesho atapita pale. Lakini mji unaofuata baada ya mto ule au ziwa lile ni nyumbani kwa mama au mke wa marehemu. Kwa pale mwili utasimama kwa dakika 10 ili wazee maarufu walioko pale waweze kusema neno, na pale panaitwa mji wa Busisi. Kwa hiyo mwili utasimama Busisi kwa dakika 10 ili wazee, ndugu wa mke wa marehemu ambao wako pale wataushuhudia mwili ukipita. Utafanya hivyo safari ya kuelekea Sengerema na kuendelea na safari mpaka Geita mjini na kupita na kufika kwenye mji mkubwa wa Katoro, na hatimaye tunaanza kuingia kwenye jimbo ambalo Mheshimiwa Rais ameliongoza kwa zaidi ya miaka 20 la Chato linaloanzia mji wa Bwanga na hatimaye tukafike mjini Chato. Na nasema haya nirudie tu kwa kukupa pole Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na kiongozi huyu. Mimi najua historia yako wewe mwenyewe na yeye. Mmefanya kazi kwa miaka mingi, mmeweza kushirikiana katika mambo mengi, na mimi sisiti kusema mmekuwa kwenye kinyang'anyiro kwa pamoja mwaka 2020 mkigombea nafasi ya urais. Kwa hiyo marehemu ana historia ndefu kwako. Inawezekana pia kwenye hotuba yako unaweza ukadokeza namna ambavyo unamfahamu, namna ambavyo umefanya naye kazi, ili uweze kutosheleza hisia zako za kumwaga kwako leo hii. Lakini pia nituendelee kutoa pole kwa mke wa marehemu. Tunajua jana tulimpa pole, ni muhimu kuirudia rudia kuonyesha kuwa kwa kweli na sisi tumeguswa na jambo hili. Na hapa kwa kuwa anawakilishwa na mdogo wa marehemu na mtoto wa marehemu, basi wazipokee salamu hizi zetu za pole ili waweze kuzifikisha kwa mama ambaye hakumudu kufika hapa leo. Tulimuomba kwa kweli apumzike, kwa sababu kuanzia jana ile kuna ana huzuni sana. Kwa hiyo tukamsihi leo apumzike na aweze kutangulia Mwanza, tutamkuta Mwanza. Lakini niendelee kutoa salamu za pole kwa Watanzania wenzangu wote na sisi tulioko hapa tukiwemo. Jambo hili ni zito, tumeona watu walivyoguswa, watu wamejipanga kutoka uwanja wa ndege mpaka hapa, hakuna nafasi hata moja. Tumeona makundi mbalimbali ya watu, watoto wadogo, watu wenye umri wa kati, watu wazima, lakini wakina mama, vijana, wafanyabiashara ndogo ndogo, Boda boda na wao wameusindikiza mwili huu kutoka airport kuja hapa. Hakika kiongozi wetu huyu anaondoka tulikuwa tunatamani, na hiyo sababu ni ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi tuendelee kumwombea kila laheri. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nirudie kutoa shukurani kwa wanakamati wenzangu wa kamati ya mazishi ya kitaifa inayoongozwa na mie, lakini pia niko na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed. Kwa kweli tumefanya kazi vizuri na tunaendelea kufanya kazi vizuri na tutafika mpaka Chato kwa namna ilivyoratibiwa kuanzia juzi Dar es Salaam, jana Dodoma na ilivyoratibiwa hapa. Tuna uhakika uratibu utaenda vizuri mpaka tutakapofika hatua ya kumlaza kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia niwashukuru wajumbe wenzangu wanaoundwa na timu ya mawaziri wa pande zote mbili, makatibu wakuu wa pande zote mbili, na makatibu wakuu wanaongozwa na makatibu wakuu viongozi, yule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na huyu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hakika uratibu huu unaendelea vizuri na mimi niendelee kuwashukuru sana. Lakini bila kuwasahau wakuu wa mikoa wenye mikoa yenye vituo hivi, ikiwemo na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ambaye tunaye hapa, kwa namna alivyoshiriki kuratibu tukio hili hapa, yeye na timu yake, sekretariat ya mkoa na pia kamati za ulinzi mkoa na wilaya. Tunawashukuru sana. Bila kusahau vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo pia vinaendelea kufanya kazi yake nzuri ya ulinzi na usalama, na hatoka tumeanza mpaka sasa tunaendelea vizuri. Siwezi kuwasahau kabisa viongozi wa dini kwa dua zenu na maombi yenu. Tumeona pia hata kwaya za dini nazo pia zikiwa sehemu ya waombolezaji. Bila kuwasahau wataalamu wa afya ambao wamejenga vibanda huko na Red Cross wanaendelea kuwahudumia watu ambao wanapata tatizo la kiafya. Hakika tunawashukuru sana, vinginevyo tungepata matatizo makubwa ya kuwakimbiza Mnazi Mmoja kupata huduma ya awali na nyie mkiwa hapa. Kazi mzuri, endeleeni, tunathamini mchango wenu. Nashukuru pia vyombo vya habari, kwa kweli mmekuwa nasi toka siku ya kwanza na mnaendelea kuwahabarisha Watanzania. Hata tukio hili mnalirusha duniani kote. Mpaka jana jioni tunazo taarifa watu waliofuatilia tukio la kuaga kitaifa jana Dodoma, zaidi ya watu bilioni 3.9, karibu bilioni 4 walikuwa wanafuatilia tukio la kumwaga mpendwa wetu rais wetu ile jana, na naamini na leo wanaendelea kufuatilia. Hiyo ni kazi yenu mzuri, tunawashukuru sana, endeleeni vizuri.